Karibu sana. Mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri na ukijaribu kutazama kwa ubora wa timu zote mbili imekuwa na uimara zaidi, na kwenye mitandao ya kijamii kwenye mchezo wa jana kumekuwa na sintofahamu, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja mpaka hivi sasa bado hajakuwa na maoni yenye kupitiliza, na kila mmoja kunakuwa na mijadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na lile goli ambalo limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma. Sasa wadau, naomba ni wajuze kwa kile kitu ambacho wengi wao wanashindwa ama wapo kwenye sintofahamu kuto kujua na kuto kujua nini kwa nini goli lile la Simba jana limeweza kukubaliwa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kabla ule mpira ulikuwa ni mpira wa faulo, kwa maana kwamba Charles Ahoua anaenda kupiga mpira wa faulo na mtu ambaye alikuwa anaenda kupiga ule mpira wa set pieces ni Charles Ahoua. Kipindi anaupiga ule mpira Charles Ahoua kuelekea kwenye lango la Azam, kulikuwa na makosa ama kulikuwa na situation mbili. Kabla hajapiga ule mpira, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa hayupo kabisa katika eneo la tukio, kwa maana kwamba alianzia nyuma, kwa maana kwamba alikuwa anakimbia na kuja kwenye goli la Azam. Na kipindi ule mpira unapigwa, Kibu Dennis Prosper ndiye ambaye alienda kugusa ule mpira kwa aina ya kichwa, lakini baada ya hapo ule mpira kugonga kwa kichwa ulienda golini. Kitendo cha ule mpira kwenda golini, golikipa Mustafa alivyogusa ule mpira, kwa maana kwamba kuutoa ule mpira katika eneo la goli, ulivyotoka pale ukaenda kumkuta Fabrice Luamba Ngoma. Tafsiri ya ule mpira kugongwa na golikipa, tafsiri yake ni kwamba sawasawa na kipa kuanzisha mashambulizi kwa adui. Kama ulishawahi kuona golikipa anataka kupiga mpira mbele, lakini bahati mbaya mpira mguuni haujakaa vizuri, anakuja kuupiga kwenda kumfikia kwa adui. Ile ndiyo tafsiri yake, kwa maana kwamba golikipa mwenyewe ndiye ambaye aliyeweza kuruhusu mashambulizi kwenda kwa mpinzani. Kwa hiyo sawa sawa na mpira aanzishe mashambulizi mwenyewe golikipa, mpira uende kwa adui na mwishowe likawa goli hilo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi lile goli la Simba ambalo jana limefungwa na Fabrice Luamba Ngoma lilikuwa ni goli la halali, kwa sababu Mustafa ameweza kuanzisha mashambulizi hali ya kuwa mpira ulienda kugonga, na kitendo cha mpira kumgonga kipa ama kwenda kugonga kwa kipa kurudi huku ndani sawa sawa umeanzisha mpira, kwa maana kwamba mpira uchezwe. Lakini kabla mpira ulivyokuwa umepigwa Charles Ahoua, mpira kabla haujapigwa Fabrice Luamba Ngoma alikuwepo hapi? Alikuwa hayupo katika eneo la tukio. Tafsiri yake ni kwamba kulikuwa hakuna offside, na hata Kibu Dennis mwenyewe alikuwa ni onside, hakuwa offside. Kwa hiyo mpira kwenda kwa golikipa na kuanzisha sawa sawa umeanzisha mashambulizi kwenda kwa mpinzani. Kwa hiyo goli la Simba ni goli la halali, kwa sababu mijadala imekuwa mingi sana huko mitandaoni mwa kijamii, na watu wengi wameweza kuniuliza vipi mchambuzi kutoka hapo London, vipi lile goli ni la halali kweli ama goli limekuwaje? Lakini goli ambalo Simba wameweza kushinda jana, goli ambalo lilofungwa na Fabrice Luamba Ngoma lilikuwa ni goli la halali, kwa sababu mpira kwenda kwa Mustafa, kwa maana kwamba kuanzisha yeye anakuwa ameweza kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo mpira jana ulikuwa mzuri zaidi, na kitu pekee ambacho mpira jana uliweza kutawaliwa katika eneo la katikati. Kocha Fadlu alikuwa na imani ya kusema kwamba twendeni tukacheze mpira, twendeni tukawaache Azam Football Club waweze kucheza, sisi tukipata mpira tuweze kupiga counter attack, na ndio kile ambacho jana kimeweza kutokea. Asilimia 60 wameweza kuchukua kwa Azam, kwa maana kwamba kutawala mpira katika eneo la katikati. James Akaminko alikuwa superb pamoja na Mtasigwa na pia alikuwa superb, kwa maana kwamba waliweza kuhandle pressure za wachezaji wa klabu ya Simba, Deborah Fernandez pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Jana Kagoma hakuwepo kutokana na majeraha ambayo ameweza kuyapata katika mchezo wa kombe la shirikisho, lakini tumeona utofauti wa Fabrice Luamba Ngoma na Kagoma. Wote hawa ni uchezaji wao unafanana.
Lakini asilimia kubwa sana Kagoma huwa hapendagi sana kusogea juu, kusogea katika ile zone ya central midfielder la mpinzani, kwa sababu yeye huwa anapenda sana kuenjoy kucheza nyuma ya central midfielder, kwa maana kwamba only midfielder. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea jana superb, mchezo ulitawaliwa katika eneo la katikati, kwa sababu hata ukiangalia goli la kwanza limekuwa goli zuri kweli kweli, mpira mrefu kutoka nyuma ukaenda mpira ukapiga pasi ya penetration ukaenda kumkuta Ateba, mkono Riseman akasema kwamba hii ilikuwa ni onside, kwa maana kwamba Ateba alikuwa hajaotea kwenye ule goli ambalo aliyoweza kufunga Leonel Christian Ateba. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao ulitawaliwa katika eneo la katikati. Deborah Fernandez jana alikuwa superb, Fabrice Luamba Ngoma naye pia alikuwa superb, lakini pia ukimtazama hata Christian Leonel Ateba naye pia alikuwa superb kutokana na ubora wake, ubora ambao ameuonesha kwenye mchezo wa kwanza kombe la shirikisho, na jana ameendelea kuonesha ubora wake. Kwa hiyo mchezo ule ulitawaliwa katika eneo la katikati, lakini kongole ziende kubwa sana, pongezi ziende kubwa sana kwa golikipa wa klabu ya Simba Musa Kamara Pimpin, moja kati ya makipa bora ambao Simba wameweza kuwapata kwenye season hii. Basi naweza nikasema kwamba Musa Kamara amekuwa number 1, kwa sababu Musa Kamara mipira si chini ya mipira 6 ame uwezo wa kutoka golini kwake na kupiga mpira mrefu kwenda kwa mpinzani. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anaanzisha hayo mashambulizi. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea jana kwa upande wa Musa Kamara, naweza nikasema kwamba ana deserve kuwa man of the match, kwa sababu kuna mpira si chini ya mpira mitatu alianzia kupiga nyuma kabisa na kwenda katika eneo la mpinzani. Mpira wa kwanza ulienda kumkuta Mohamed Hussein Shabalala, lakini hakuwa makini, akapiga ule mpira akawa ametoa nje. Tafsiri yake ni kwamba ana uwezo wa kupiga mipira mirefu kwa njia ya kutoa pasi. Kwa hiyo man of the match kuwa Musa Kamara kwangu mimi sio issue sana, ingawa kuna watu wengine wanasema kwamba kwa nini man of the match amekuwa golikipa hali ya kuwa Azam walipiga shuti moja tu la golini, on target ilikuwa ni moja tu, kwa sababu siku zote anapokuwa man of the match keeper kunakuwa na zile kosa kosa, kwa maana kwamba golikipa ameweza kupigwa mashuti marefu, mashuti makubwa, mashuti mengi golini na yeye ameweza kuyatoa. Lakini kwa upande wa Musa Kamara jana kulikuwa na shuti moja tu kwa upande wa Azam, kwa maana kwamba shoot on target ilikuwa ni moja. Kwa hiyo hakudeserve kuwa man of the match, wengine wanasema hivyo, lakini mimi kwangu mimi binafsi alikuwa halideserve kuwa man of the match, tofauti na mipira si chini mipira minne aliweza kupiga pasi na kuweza kusababisha goli, kwa sababu hata goli ambalo alofunga Ateba ni mpira ambao umeanzia kwake, alafu kwenda eneo la katikati, Charles Ahoua aliweza kudribble ule mpira na kufanya penetration ikawa nzuri sana kwenda kwa Lionel Christian Ateba. Kwa hiyo mechi ilikuwa mzuri sana na Simba sasa anajiandaa kuelekea kule nchini Dodoma kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenda kuwakabili Walima Zabibu. Tafsiri yake ni kwamba Dodoma moja kati ya vilabu ambavyo mpira wake unakuwa ni mpira kama wa Bunda Siliga. Ukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi ambacho kilichocheza ule mchezo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, tafsiri yake ni kwamba kocha hakuwa na mabadiliko makubwa sana. Alikuwa na mabadiliko machache. Siku ile katika mchezo wa shirikisho alikuwepo Kagoma na Abdurazak Hamza, lakini kwenye mchezo wa jana pia alikosekana Kagoma kutokana na majeraha ambayo yeye binafsi ameweza kuyapata. Kwa hiyo Simba kongole kwa kuunda kikosi chao kilichoko bora zaidi, na kongole kwa sababu kadri siku inavyozidi kuongezeka wanazidi kuwa imara zaidi katika eneo la katikati. Lakini superb kiwango ambacho kimeonyeshwa na Che Malone Fondoh kadri siku inavyozidi kuongezeka kwa upande wa Che Malone Fondoh, hakika Anazidi kuimarika, hakika anazidi kuwa imara katika eneo la nyuma. Anajaribu kutengeneza mawasiliano kati ya mwenzie Abdurazak Hamza pamoja na kipa wake Musa Kamara, na pia anatengeneza mawasiliano mazuri kutoka eneo la katikati kwenda eneo la juu, kwa maana kwamba kuanzia old midfielder, central midfielder na kwenda katika eneo lingine. Kwa hiyo kongole sana kwa upande wa Che Malone Fondoh, kwa sababu kadri siku inavyozidi kuongezeka anazidi kuwa imara zaidi na anazidi kutengeneza ile combination iliyokuwa bora zaidi. Kocha Fadlu naona sasa amekuwa na imani imekuwa kubwa zaidi kwa upande wa Abdurazak Hamza, kwa sababu Watanzania wengi sana walikuwa kama vile hawana imani na Abdurazak Hamza, lakini kadri siku na bora wake. Kwa hiyo mchezo ule ulitawaliwa katika eneo la katikati, lakini kongole ziende kubwa sana, pongezi ziende kubwa sana kwa golikipa wa klabu ya Simba Musa Kamara Pimpin, moja kati ya makipa bora ambao Simba wameweza kuwapata kwenye season hii. Basi naweza nikasema kwamba Musa Kamara amekuwa number 1, kwa sababu Musa Kamara mipira si chini ya mipira 6 ame uwezo wa kutoka golini kwake na kupiga mpira mrefu kwenda kwa mpinzani. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anaanzisha hayo mashambulizi. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea jana kwa upande wa Musa Kamara, naweza nikasema kwamba ana deserve kuwa man of the match, kwa sababu kuna mpira si chini ya mpira mitatu alianzia kupiga nyuma kabisa na kwenda katika eneo la mpinzani. Mpira wa kwanza ulienda kumkuta Mohamed Hussein Tshabalala, lakini hakuwa makini, akapiga ule mpira akawa ametoa nje. Tafsiri yake ni kwamba ana uwezo wa kupiga mipira mirefu kwa njia ya kutoa pasi. Kwa hiyo man of the match kuwa Musa Kamara kwangu mimi sio issue sana, ingawa kuna watu wengine wanasema kwamba kwa nini man of the match amekuwa golikipa hali ya kuwa Azam walipiga shuti moja tu la golini, on target ilikuwa ni moja tu, kwa sababu siku zote anapokuwa man of the match keeper kunakuwa na zile kosa kosa, kwa maana kwamba golikipa ameweza kupigwa mashuti marefu, mashuti makubwa, mashuti mengi golini na yeye ameweza kuyatoa. Lakini kwa upande wa Musa Kamara jana kulikuwa na shuti moja tu kwa upande wa Azam, kwa maana kwamba shoot on target ilikuwa ni moja. Kwa hiyo hakudeserve kuwa man of the match, wengine wanasema hivyo, lakini mimi kwangu mimi binafsi alikuwa alideserve kuwa man of the match, tofauti na mipira si chini mipira minne aliweza kupiga pasi na kuweza kusababisha goli, kwa sababu hata goli ambalo alofunga Ateba ni mpira ambao umeanzia kwake, alafu kwenda eneo la katikati, Charles Ahoua aliweza kudribble ule mpira na kufanya penetration ikawa nzuri sana kwenda kwa Lionel Christian Ateba. Kwa hiyo mechi ilikuwa mzuri sana na Simba sasa anajiandaa kuelekea kule nchini Dodoma kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenda kuwakabili Walima Zabibu. Tafsiri yake ni kwamba Dodoma moja kati ya vilabu ambavyo mpira wake unakuwa ni mpira kama wa Bunda Siliga. Ukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi ambacho kilichocheza ule mchezo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika, tafsiri yake ni kwamba kocha hakuwa na mabadiliko makubwa sana. Alikuwa na mabadiliko machache. Siku ile katika mchezo wa shirikisho alikuwepo Kagoma na Abdurazak Hamza, lakini kuna mchezo wa jana pia alikosekana Kagoma kutokana na majeraha ambayo yeye binafsi ameweza kuyapata. Kwa hiyo Simba kongole kwa kuunda kikosi chao kilichoko bora zaidi, na kongole kwa sababu kadri siku inavyozidi kuongezeka wanazidi kuwa imara zaidi katika eneo la katikati. Lakini superb kiwango ambacho kimeonyeshwa na Che Malone Fondoh kadri siku inavyozidi kuongezeka kwa upande wa Che Malone Fondoh, hakika anazidi kuimarika, hakika anazidi kuwa imara katika eneo la nyuma. Anajaribu kutengeneza mawasiliano kati ya mwenzie Abdurazak Hamza pamoja na kipa wake Musa Kamara, na pia anatengeneza mawasiliano mazuri kutoka eneo la katikati Kwenda eneo la juu, kwa maana kwamba kuanzia old midfielder, central midfielder na kwenda katika eneo lingine. Kwa hiyo kongole sana kwa upande wa Che Malone Fondoh, kwa sababu kadri siku inavyozidi kuongezeka anazidi kuwa imara zaidi na anazidi kutengeneza ile combination iliyokuwa bora zaidi. Kocha Fadlu naona sasa amekuwa na imani imekuwa kubwa zaidi kwa upande wa Abdurazak Hamza, kwa sababu Watanzania wengi sana walikuwa kama vile hawana imani na Abdurazak Hamza, lakini kadri siku inavyozidi kuongezeka kwa upande wa Abdurazak Hamza, hakika ana deserve kuendelea kuwepo kwenye kikosi hiko cha kwanza. Kwa hiyo kumekuwa na ile partner kati ya Che Malone Fondoh pamoja na Abdurazak Hamza, lakini katika upande wa eneo la juu old midfielder, kwa upande wa Fabrice Ngoma tunafahamu ubora wake katika eneo la juu, kwa maana kwamba anasogea juu kuwa kama central midfielder, lakini jana tulimuona amerudishwa nyuma kwa maana kwamba awepo katika eneo la old midfielder. Kwa hiyo kwangu mimi kutoka hapa London, ushauri mkubwa sana, kongole ziende kwa Simba kwa sababu ubora ambao wameuonesha siku ya jana umekuwa superb sana. Kwa Tanzania wale ambao walikuwa na mashaka goli ambalo lilofungwa na Fabrice Luamba Ngoma, kwangu naweza nikasema kwamba ilikuwa ni goli la harari kwa sababu Ngoma hakuwepo katika eneo la kuotea. Kipindi Charles Ahoua anapiga ule mpira wa faulo,